الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له، لا معين له ولا شبيه له، لا مثيل له ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. هو الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا وإمامنا وقدوتنا محمدا رسول الله، إنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، nadhani kwa Ramadhani ambayo tuko nayo, subhanallah, mwanadamu ni mtu wa ajabu sana. Mimi na wewe tu watu wa ajabu mno. Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu ndani ya Qur'ani tumepigiwa mifano na tumeonyeshwa matatizo yetu. Nikutajie aya mbili au tatu zinazoonyesha kwamba sisi ni watu wa ajabu. Inshallah tusiwe sisi tulopigiwa mifano hiyo. Qur'an inasema qutila al-insanu ma akfarahu, qutila al-insanu ma akfarahu, amelaaniwa, ametukanwa, amekaripiwa mwanadamu. Ni ukanushaji uliozidi ulioje alionao. Yaani mwanadamu hakuna anayemfikia katika ukanushaji na kufuru zake. Hata wakaja Waarabu baada ya aya hii wakasema maneno, wakasema yatamanna almar'u fi as-sayfi ash-shita fa idha jaa ash-shita'u ankarahu. Adamu mvua anaichukia, lile lilokuwa analiomba analitaka kila wakati, likija hizi mvua sasa hatutoki, hatufanyi kazi. Lakini sisi unaona sasa hivi joto linavyotutwanga vizuri, joto linavyotupiga sasa hivi, itakuja lini hizi baridi bwana? Tumechoka na hili joto, hatuwezi joto. Ikija mvua basi tumetubu ya Rab, hatuwezi mvua. Ikija kusi, kaskazi, saif, rabi, zote hatuziwezi. Nasema yatamanna almar'u fi saifi shita fa idha jaa ash-shita'u ankara fahuwa, huyo mwanadamu la yarda bihalin wahidin, haridhiki na hali moja, haridhiki na hali moja. Ile chakula kimoja hukuridhika nacho, umeona bora vitano. Juisi moja hujaridhika nao, umeona bora 10. Chai moja, ziko chai aina mbalimbali, anwaan wa ashkal. Hivi ndivyo alivyo mwanadamu. Innal insana khuliqa halua, Huwa anapapatikwa hivyo, anababaika. Idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua, akipata shari anababaika na akipata khairi anaizuia. Na ahadi zako wewe jitizame sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mie Mungu hujanipa pesa tu, lakini ukinipa nitamshinda Bakhresa. Kesho kutwa unapata hela huonekani kabisa mitaani, unabadilisha aina ya mwendo. Maanake kuna marafiki zako wamekwambia, bwana, ukipata hela zile hela zina mwendo wake maalum. Maanake nasema alflus tughayyiru nufus, pesa zinabadilisha roho na nafsi. Sasa unapata mazoezi maalum ya kutembea mtu mwenye hela, unaaga kabisa, unasema mitaa hii sio yetu tena, inabidi niondoke nikatafute mitaa ya wenzangu. Maana albahaimu ala ashkaliha taqa, birds are flying with the same feather. Mimi ni njiwa sasa, siwezi kuruka na makunguru. Yani unaanza kubadilika badilika mpaka maneno yako, mpaka namna unavyoishi na watu. Akipita mwingine humsalimii tena wala uitikii salamu, kwa sababu wewe na yeye hamko tena. Huyo ni mwanadamu. Mimi sina sasa hivi wakati wa kusali kwa sababu ya Rabbi umenipa umaskini, nipe pesa basi uone. Ukipata ndo unazidi kukimbia misikiti na nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili hiyo sisi sote tumeumbwa hivyo wanadamu, kama hatutosubiri na kujicontrol tunaangamia. Sasa anasema yatamanna almar'u fi swaifi shita, anatamani wakati wa jua mvua. Fa idha jaa ash-shita'u ankarahu, ikija wakati wa mvua nayo anaichukia. Fahuwa la yarda bihalin wahidin, haridhiki mwanadamu kwa hali moja. Kutila linsanu ma akfara, amelaaniwa mwanadamu. Ni ukafiri ulioje aliokuwa nao, ni ukanushaji wa hali ya juu uliokuwa nao. Sasa mimi nataka nikupe baadhi ya mafunzo ya Bwana Mtume ambayo ukishikana nayo zile neema ambazo unazo hazitokutoka na utaongezewa na utazidishiwa. Sasa hivi una akili yako timamu, hiyo ni neema. Mwenyezi Mungu asije akakufanya mwenda wazimu siku moja. Kwani wangapi tunawaona walikuwa na akili timamu, ni wazima, lakini Mungu ameshampa mtihani, ameichukua akili yake kile alichompa. Mwenyezi Mungu awazidishie akili na siha na afya. Mtume anasema katika baadhi ya dua za hii ni hadithi ameipokea Imamu Muslim, anasema ilikuwa katika miongoni mwa dua zake Mtume akisema, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik wa tahawuli afiyatik wa fujaati naqmatik wa jamii sakhatik. Mambo haya manne akiyaomba sana Mtume, na wewe yaombe. Ya Rab, najikinga kwako yasije kwangu mabadiliko katika neema ulionipa. Moja katika neema umenipa stara. Wengi wetu tumepata stara. Stara aina yoyote ni neema. Hayo ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na subhanallah, isome Suratul An'am, isome Suratul Nahl, sura ya nyuki ambayo mufassirina wanaita Suratul Ni'ma. Na hii aya tuliyoitanguliza, wama bikum min ni'matin famin Allah, iko katika Suratul Nahl. Isome sura hii uone Mwenyezi Mungu favor alizokupa, neema alizokupa. Katika Suratul Nahl Allah anasema, wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi' wa minha ta'kulun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfus inna rabbakum laraufur rahim. Wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi' wa minha ta'kuluna wa lakum fiha jamal.
Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighih illa bishiqqil anfus inna rabbakum laraufur rahim. Sema wal an'ama, na wanyama. Wanyama unaowajua wewe. Khalaqaha lakum, Allah amekuumbieni nyinyi, ametuumbia sisi. Hawa ng'ombe unaowaona, hata punda unaowaona, wote hawa Allah anasema khalaqaha lakum, lakum fiha dif'un wa manafi, vimo miongoni mwa vitu vinavyotoka kwa hawa wanyama mnatengeza nguo zenye kuwapa joto joto wakati wa baridi. Ushafika baridi sana, kama umewahi kuzitembelea nchi za Ulaya, hata baadhi ya nchi za Arabuni, hakulaliki kwa baridi. Basi kuna maguo, ukilala unapata raha, unapata joto, usingizi flat mpaka kesho, hata unasahau kusali salatul fajr. Hizi ni neema za Allah, lakini hukuzitumia vizuri, wewe umezifanya anasa mpaka ukaacha kumwabudu. Lakum fiha dif'un wa manafi, na miongoni mwa hao wanyama mnapata manufaa. Wa minha taakulun, na wapo miongoni mwa hao wanyama mnawala. Katika hao ni hao tuliowataja kwamba ukifika markiti unachagua, nataka fillet, nataka steak, nataka kuraa, nataka katif, nataka miguu, unachagua mwenyewe. Nipe kuku, nipe bata, nipe samaki. Khalaqaha lakum. Kwani ipo siku wewe ulipeleka maombi kabla hujashuka katika ardhi, ya Rabbi, mimi naenda huko lakini nikakute ng'ombe, mbuzi, kondoo, kila kitu nikute huko? La, anakuleta lakini anakuandalia mazingira na kila unachokihitaji utakwenda kukikuta huko. Khalaqaha lakum fiha dif wa manafi wa minha taakulun. Tena sio kula tu, walakum fiha jamalun, na miongoni mwa hao mnaenjoy kwa kuwatizama tu hao wanyama. Hujasikia kuna mashindano ya urembo wa farasi, alkhailu alarabi, watu wanasema unamwona yule farasi anatrainiwa, anatembea kwa madaha, naona ule uzuri wake namna alivyo, mkili wake, zile nywele zake na ule mkia wake na namna anavyotembea kwa madaha. Walakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun. Na hata pale unapozipeleka ng'ombe zako na mbuzi wako na kondoo wako na mifugo wako kwenda kulisha, unaona raha. Wote ni wangu hawa, angalia huyu alivyonenepa, huyu amezaliwa juzi, huyu. Unapata raha, una enjoy unapopeleka, unaporudisha nyumbani, zizi limejaa. Na si hayo tu, Allah anasemaje? Walkhaila walbighala walhamira litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Walkhaila, amekuumbieni nyumbu, farasi, walbighala na nyumbu, walhamira hata punda, litarkabuha, hawa amekuleteni kama transportation. Anaweza akasema msemaji, angalia Qur'ani ilivyopitwa na wakati. Sisi tunazungumzia leo mabasi ya mwendo kasi, Lamborghini, Rolls Royce na vitu vya ghali vyenye kuruka huko na maboingi yale makubwa makubwa. Transport zetu tunazungumzia treni zile zinazokwenda kwa hapa. Qur'ani inasema punda, nyumbu, farasi. Qur'ani yenu imepitwa na wakati? Hapana, Qur'ani inaenda iko mbele ya wakati. Kwa nini? Baada ya kutaja haya yaliyotajwa katika transport na vipando, Qur'ani ikasema walkhaila walbighala walhamira litarkabuha wazinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Na Mwenyezi Mungu anaendelea kuumba katika sekta hii ya transportation msiyoyajua. Wakati huo wa akina Abu Huraira na Ubada ibn Samit walikuwa wanajua kwamba kuna qitar, train, ya mwendo kasi? Walikuwa wanajua kwamba kutakuja Mercedes Benz? Walikuwa wanajua kwamba kutakuja gari hizi za kifahari? Wao walikuwa na punda na ngamia na farasi. Lakini Qur'ani ili iende na wakati, nakwambia wayakhluqu, yakhluqu, future tense, fi'l mudari au kitendo kinachoendelea na kitakachokuja. Yaani Allah ataendelea kutengeneza na kuleta vitu ambavyo nyinyi hamvijui, na hata sisi si tupo hapa, si tumevijua hivi ambavyo vipo, kuna vingine vinakuja hatuvijui. Kwa Qur'ani bado inaendelea inakufanya kazi tu, fi kulli zamanin wa makan, katika kila wakati na katika kila zama Qur'ani ni jadid na bado inaendelea kuwa jadid na kwenda sambamba na wakati. Kwa hiyo vipo vingine ambavyo sisi hatuvioni, hatuvijui, vitakuja. Yote haya Mwenyezi Mungu anakufanyia wewe. Lakini isome suratu Yasin kule mwisho mwisho, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun wa lahum fiha manafi' wa masharibu afala yashkurun wattakhadhu min duni llahi alihatan la'allahum yunsarun la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdharun fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara fa idha antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Yote haya amesema tumekuumbieni nyinyi hizi neema, kinachotakiwa akakitaja Mwenyezi Mungu, afala yashkurun. Yaani unachotakiwa we kwa neema ambazo Mwenyezi Mungu amekupa, shukuru, zishukuru. Ni siku ngapi, ni mara ngapi umeshukuru neema ya akili ambayo Mungu amekupa? Usiposhukuru, Allah anaweza akaleta pahala pa neema nakama mara moja. Lakini ile kushukuru na kumwomba Mungu aidumishe, kama Mtume anavyosema, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik, ya Rabbi, najilinda kwako upande huu wa neema ulizonipa zisije zikabadilika, pahala pa neema za kheri kukaja shar. Sasa umeshukuru. Unajua, katika mifano ya neema Mwenyezi Mungu aliyotupa, mmoja ni katika watu wa Saba. Alikuja bwana mmoja akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, man hadha saba, ahuwa rajulun ahiya imra'atun au hiya ardhun? Ya Rasulullah, hii Saba ni nani? Ni mwanamme mtu au ni mwanamke au ni pahala? Akamwambia Saba sio mwanamke wala sio ardhi. Saba ni mtu aliyezaa watoto 10, alikuwepo katika hii ardhi. Watoto 6 wakakaa Yemen, watoto 4 wakaenda wakakaa Syria. Kwa hiyo Saba ni mtu na likaja likawa kabila kutokamana na huyu mtu, kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Sasa kule Saba ni ardhi moja ambayo ilibarikiwa sana na kuwa na neema zenye kupigiwa mfano katika hii dunia. Mwenyezi Mungu aliwajalia ikawa maji yanapita katika majabali mawili makubwa, wakafanya miundo mbinu, wakayajengea bwawa. Hili bwawa mpaka leo linajulikana kama Saddu Ma'rib.
Likajengewa bwawa katika majabali mawili yale, wakawa wanayakontroli yale maji yanakwenda katika mashamba yao. Hakuna mashamba yaliyowahi kuleta mazao mazuri kama mashamba mawili yale. Kulia kuna shamba, kushoto kuna shamba, na yote yamejaa, yananing'inia hivi matunda. Neema ambazo zilikuwepo katika mji huu, muarikhina, watu wa history wanasema alikuwa akitoka mama na kikapu juu ya kichwa chake, hachukui mti kwa ajili ya kudondosha wala hachukui kitu cha aina yoyote kuleta matunda. Alikuwa akikieka tu kichwani, alafu anapita chini ya ile miti na mabustani yale, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, amekieka tu hivi, akifika mwisho kimejaa kile kikapu. Uliwahi kuona wewe watu wananeemeshwa kama hivyo? Ukitaka matunda unakwenda na kapu lako juu ya kichwa, nadondoka tu, yalivyoiva na yalivyokuwa mengi yanakudondokea mpaka ukifika kule umejaa, nenda. Hiyo ni neema ya kwanza. Neema ya pili, walikuwa wanasafiri safari za biashara. Safari zao walikuwa wana neema ya amani, hakuna qutai turuq, wale maninja wale. Maana unaweza ukasafiri na mzigo wako ukaenda ukapumzika pahala, ukiamka haupo. Umekaa miaka mwenyewe, umetafuta mali, umenunua mzigo, unaenda kuuza, hakuna amani. Na wengine wanaweza wakakukamata kwambia, bwana, sisi leo hatutaki pesa, sisi leo tunataka damu yako tu. Walivyokuwa wakorofi, tunataka tukuue tu tuone raha, hatujaua mtu siku nyingi. Dunia ina tabu, hakuna amani. Unaweza ukenda pahala wewe una hofu mpaka ukapata maradhi kutokamana na hofu, kwa sababu ya sifa za ule mji au ile njia. Hakuna. Hao ndio qutai turuq. Basi Mwenyezi Mungu aliwajalia ikawa njiani kwao kuna amani, wanaenda wanarudi. Alafu neema nyingine sasa, sio amani tu, neema nyingine wakapewa, wakawa zile njia wanazokwenda na safari, yale masafa Mwenyezi Mungu akayafupisha, wakawa na masafa madogo. Yani unaweza kuondoka, mfano ukienda zako China, yale masaa ambayo tunayajua ya kawaida ukayaona yamefupishwa kutokamana na baraka na neema ambazo Mungu amewapa nyie. Basi hata miji yao kulikuwa masafa yake yako karibu karibu na hawana shida. Wanasema muarikhin, mpaka kile chakula cha njiani, mpaka zadul musafir walikuwa hawachukui. Zamani ukisafiri ni tabu, lazima uchukue pesa, masarufu, chakula. Leo unaweza ukasafiri una kadi yako tu, lakini wao walikuwa wachukue masarifu mbalimbali, wanabeba na maji na hayo walikuwa hawafanyi. Kila wakipita pahali kuna nyumba zimeandaliwa, wanakaa, kuna matunda, kuna maji, na safari ni fupi. Hao ndio watu wa Saba. Basi wakapata neema nyingi sana, lakini kutila linsanu ma akfara. Na cha ajabu, mara nyingine pia mwanadamu huwa anachoka neema ile, neema pia anaichoka, yale mazuri pia anayachoka, na ukamwona yeye mwenyewe anaomba tabu na mabaya na shari. Kwani hamjui kama Bani Israeli wametupa mfano huo? Mwenyezi Mungu anasema, ya bani Israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum wa anni faddaltukum ala alalamin, nyinyi ni viumbe nimewafanya bora juu ya wengi waliopita, hususan waliokuwa katika zama zenu. Basi wakawa wanadeka kwa kuambiwa maneno haya, badala ya kusema tunashukuru Mola wetu umetufadhilisha. Sasa wakawa wanafanya mambo fujo. Mwenyezi Mungu akawa anawatajia baadhi ya vitu ambavyo wamewafanyia. Wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhim. Firauni alikuwa anawachinja nyinyi, tukakuokoeni. Basi wakamwambia Mwenyezi Mungu siku nyingine, basi sisi sasa tunataka utupe chakula, na chakula kitoke kwako utupe wewe, tutaki haja ya kufanya kazi nini shida. Asema wanazzalna alaikumul manna wassalwa wa anzalna alaikumul manna wassalwa, tukakupeni chakula manna na salwa, ndege hivi, nyama hivi, kama halua hivi, chakula special mimi nakuleteni, kuleni. Mara wanamkamata Musa. Musa, yeye tunataka maji, tunataka wewe utuletee maji. Nabii Musa akamwambia, wallah, wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu ithnata ashrata aina. Musa kapiga bakora, jiwe likapasuka njia 12. Akamwambia haya, nyinyi ni makabila 12, unajua nyinyi ni wagomvi sana, nyinyi kwa nyinyi hampendani, msije mkatumia channel moja ya maji mkauana, kila kabila na njia yake. Tena Mwenyezi Mungu anawapa kwa nafasi. Ithnata ashrata aina qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu, hakunyweni maji. Chakula mmepata manna wa salwa, kinywaji hicho kimepasua, na mengine mnataka nini? Sasa Musa, tumekula tumeshiba, sasa tunataka kivuli. Hararatu shamsi tuudhina, jua ni kali mno, mwambie Mungu atufunike, nataka mwavuli utoke kwake. Allah sema wadhallalna alaykumul ghamam wa anzalna alaykumul manna wassalwa, tukakupeni kivuli, kawa kuna wingu linakwenda linawafunika, joto na jua haliwapati. Hizo si neema ya. Sasa hizi zilikuwa zinataka shukurani, lakini walifika pahali wakamwambia Mwenyezi Mungu kupitia kwa Nabii Musa, ya Musa, lan nasbira ala taamin wahid, Bwana sisi tushachoka na hiyo manna na salwa, hatutaki chakula aina moja tu. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Tunataka sasa Mungu wako atuletee batata, watermelon, vitunguu, matikiti, vitu vitu, mihogo, vitu vingi, hizi manna na salwa tutaki. Ndio maana nakwambia mwanadamu hata ile neema anaichoka. Bila hivyo wewe usingekuwa mwanadamu, mpaka mazuri huyataki. Sasa Musa akashtuka, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, yani mnachagua kitu kibaya kwa kizuri, yani kile kizuri mnakiondoa, mnataka kibaya, yani ghali mnakiondoa, mnataka rahisi. Mnataka nini? Tunataka twende tukatoe katika ardhi. Yani wanasema tunataka kwenda kulima. Sisi huku tunakimbia kulima, hawa jamaa wanasema wanataka kwenda kulima. Ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha, figili hizo, mboga mboga hizo, mchicha, anwa, wa qithaiha, tunataka qithaa, wa fumiha fum, wa adasiha adesi, wa basaliha vitunguu. Vitunguu hivi vitakufaini nini nyinyi? Qala habitu misra fa inna lakum ma sa'altum, nendeni Misri, nendeni katika mji huo mtapata kila mlichokiomba. Wadhuribat alayhim adh-dhillatu wal maskana waba'u bighadabin min Allah dhalika biannahum kanu yakfuruna biayati llah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi al-haqq dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Neema ndugu zangu zinataka kushukuriwa na kubembelezwa. Mshairi anasema idha kunta fi ni'matin far'aha innal ma'asi tuzilu an-ni'am, ukiwa katika neema ile, kwa sababu madhambi ndiyo yanayoifukuza neema. Wadawim alaiha bishukri lilahi fa inna lilaha sari'un niqam, nadumu kumshukuru Allah kwa sababu Mwenyezi Mungu mara moja anaondoa neema na aweka naqam.
Mifano tunayo. Kwa hiyo watu wa Saba, neema za vyakula walikuwa nazo, neema ya amani katika nchi yao wanayo, wanaenda wanakotaka, na neema ya kuwa na baraka katika maisha yao, wamebarikiwa. Safari ni ndefu lakini ni fupi kutokamana na raha waliokuwa wamepewa. Ikafika pahali wakamwomba Mwenyezi Mungu, wakasema, ya Rabbi, haya masafa naona ni mafupi sana, umetufanyia mafupi sana, hebu hata hatuna raha ya safari, hebu yarefushe kidogo tu, angalau tunaona masafa ni marefu. Aya, isome Suratu Saba utaona haya, kwa sababu nikisema mimi utadhani mimi natunga. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur fa'aradu fa'arsalna alayhim saylal arim وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير سيروا فيها ليالي وأياما آمنين فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Uko pamoja nami katika haya aya ambazo tunazizungumza. Wamechoshwa eti matunda yanadondokeana yenyewe juu ya kapu, ukifika kule imejaa kapu na kwenda kula nyumbani, hawataki. Safari ni fupi, wakati ni safari ndefu. Wakifika pale wanalala, wanapumzika, maji, vyakula, amani, yote ipo, hawaitaki, wamechoka nayo. Sasa ile mifano unayoiona katika hii dunia ya watu ambao wanasema hamna amani bwana, hatutaki, bora vita. Kuna watu wanasema vitu aina hiyo, lolote litakalokuja baya na lije, lakini huyu bwana hatumtaki, tusimuone. Sasa wewe unajua huyo unayemtaka atakuja kukaa vipi? Kuna msemo mmoja wa Kiarabu unasema, da'autu ala amrin, nilimwapiza Amri, famata fasurirtu, nilipomwapiza akafa, nilimwombea kifo akafa, nikafurahi, jamaa kafa. Kuna watu wakifa watu wanafurahi, watu wanafurahi. Mimi niliona siku moja Sheikh Abu Eid alivyofariki, Mwenyezi Mungu amrehemu kwa aliko. Kuna watu wanasema tumefurahi. Just imagine, anakufa Muislamu mwenzako unasema nimefurahi. Unafurahi kwa kufa mtu Muislamu mwenzako, hata kama si Muislamu. Huwezi kusema da, nimefurahi leo kafa jirani moja. Mtume alionekana siku moja ananyanyuka wakati jeneza linapita. Walipokuwa ananyanyuka, Mtume akamwambia sahaba, Rasulullah, jeneza la Yahudi ni kafiri. Mtume akasema awalaisat nafs, awalaisat hiya nafs, kwani sio roho hiyo ya Mwenyezi Mungu aliyoiumba? Si ni nafsi pia kama ni Myahudi?
Kasimama kwa jeneza la mtu ambaye wala sio Muislamu. Kwa hiyo kuna watu siku ya kufa kwako wewe, wengine watafurahi, wengine watafurahi kwa sababu kila kukicha wanakuombea hivyo. Sasa mtu anasema da'utu ala amrin famata fasurtu biha au fasururtu bihi, nilimuombea Amri kifo akafa na mimi nikafurahi siku ya kufa kwake. Wa ashartu aqwaman fabakaitu ala Amri, lakini baada ya kifo chake Amri nilokuja kupewa niishi nao, nilimkumbuka Amri nikawa nalia kwa nini amekufa. Unaona maana yake? Yaani alipokuwepo nilikuwa nalia piza life ili jitu, lakini amekufa, amejiondokea. Sasa Mungu akaniletea watu wengine badala ya Amri. Wallahi nilimkumbuka yeye, nikawa namuomba Mwenyezi Mungu amrehemu afanye. Sasa hii ni mifano. Watu hubadilisha neema alizowapa. Kwani haujawahi kusoma shule, headmaster ulikuwa unamchukia kweli kweli, alivyoondoka huko basi alhamdulillah limeenda. Na mjue walimu mnapewa majina kweli kweli, na wanafunzi mnapewa majina kweli kweli. Mimi niliwahi kusomesha college moja kule Kenya, Mombasa, na wasomesha walimu lugha ya Kiarabu. Basi kulikuwa na mwalimu wetu mmoja chuta, wale walimu wa college wanaitwa machuta muhadhiruna, walikuwa wanamuita Mr Speed Post, jina lake ile Mr Speed Post, kwa sababu alikuwa akitembea huyu teacher alikuwa anakwenda speed sana, yani maumbile yake, yani anakwenda na ule mkono anapokuwa speed, wala ndio kawaida yake. Basi Mr Speed Post anakuja. Na wengine, na hata mimi nabandikwa majina na kila mmoja na wanafunzi hao. Sasa wengine wanakuchukia, ukiondoka wanafurahi. Hujawahi kusoma shule headmaster au teacher aliokuwa anachukiwa ameondoka. Sasa anayekuja mwingine, wanafunzi, bora yule yule alokuwepo, alikuwa akitupiga bakora na ice cream alikuwa anatupa. Hujawahi hiyo kuona kwamba wanatamani yule alioondoka aje arudi? Anasema huyu ni worst. Tumetoka katika ubaya tumeenda katika ubaya mkubwa kuliko ule. Na maisha hivyo hivyo. Sasa hawa watu badala ya kumshukuru Mwenyezi Mungu wanamkufuru. Ndio Allah akawaleta katika suratu Saba, ikawapa jina lao, laqad kana li saba'in fi masakinihim, katika qiraa nyingine fi maskanihim aya. Mwenyezi Mungu amewajalia kwamba ni alama ya kuonyesha namna gani neema zinataka kushukuriwa na watu wanavyoneemeshwa. Jannatan, tuliwapa mabustani mazuri mawili, ayamini wa shimali, kulia kwao na kushoto kwao, kwa tukawa na mabustani mazuri kabisa yaliyojaza. Kisha tukawaambia kulu min rizqi rabbikum, kuleni, hiyo ni riziki ya Mola wenu, lakini washkuru lahu, shukuruni neema. Yaani unatakiwa wewe upige magoti, ukae chini, ukae kitako, ufikirie neema ngapi amekupa Mwenyezi Mungu, alafu zishukuru. Lakini wachache tunafanya hivi. Na ndio Allah anasema wa qalilun min ibadiya ash-shakur. Na hii Suratu Saba nitawaonyesha pahali hapa, pahala nitakuunganisha na pahala pengine, mujue kazi hii yote ni kazi ya Iblisi. Jannatan an yamini wa shimali. Kisha Allah anasema kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Kisha anawaambia baldatun tayyibatun wa rabbun ghafurun, nimekupeni mji mzuri, nchi nzuri, nimekupeni mazingira mazuri, na mimi Mola wenu najua nyinyi mnakosa usiku na mchana, mimi niko kwa ajili ya kukusameheni madhambi yenu. Angalia namna anavyowapa Allah. Na sisi tumepewa hayo. Zanzibar tumepewa beautiful islands hizi ambazo sisi tunaishi. Marashi ya karafuu yananukia, neema mbalimbali, vitu vizuri vizuri ambavyo wengine hawakupewa.
Na Mola wetu anasema Rabbun Ghafur, ukiteleza rudi kwangu nitakusamehe madhambi yako. Mtu mmoja akasema, Ilahi kaifa as'aluka wa ana ana, ya Rabbi, mimi nakuombaje na mimi ni mimi, yule mtu ambaye usiku na kuaswi, mchana na kuaswi, kwa dhahiri na siri, yani ni mchafu mimi mzima kuanzia vidole mpaka unywele ni madhambi. Kaifa ad'uka wa ana ana, nitakuombaje ya Rabbi na mimi ndo mwenye sifa hizo. Lakini akakumbuka hapo hapo akasema, walakin kaifa la ad'uka wa anta ant, lakini kwa nini nisikuombe na wewe sifa zako ndo hizo umezitangaza mwenyewe katika Qur'an. Astahi an ad'uka wa ana ana walakin kaifa la ad'uka wa anta ant. Na msamaha umeacha ukasema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kisha akaongeza akasema, in kanat dhunubi laha hadd la hadda lahu wala nihaya, ikiwa madhambi yangu yana mpaka, basi na msamaha wako hauna mpaka wala hauna mwisho. Ikiwa dhambi zangu zina mwisho, msamaha wako hauna mawingu. Thumma astaghfartani, Allah anasema kisha ukaniomba msamaha, ghafartu lak, mimi nakusamehe tu. Tena anasema wala ubali, wala sija madhambi dunia kama ni asiyekuwa Mungu, anasema nikusamehe madhambi yako, lakini ataanza kulalamika, mwaka juzi ulinahasi, mwaka uliopita hivyo hivyo, na mwaka huu tena miki, wala sijali, kwa sababu ni sifa zangu kusamehe. Wewe baldatun tayyibatun wa rabbun ghafurun, mja nimekuweka katika nchi nzuri na Mola wako msamehe. Fa'aradu, wakapinga, wakafanya fujo, wakamuasi Mwenyezi Mungu. Fa arsalna alaihim saila alarim, anasema sasa walipokuwa wamefanya fujo, wakaasi, wakakufuru, tukawatumia tsunami. Saila alarim, almau aljari aljarif, maji mafuriko. Wanasema muarikhina walipelekwa panya wawili tu, wakaanza kutafuna lile bwawa lilojengewa, wakataboa, wakatafuna, wakatafuna mpaka wakadondosha maji, yakaanza kupiga, yakapwaga, yakawa yanapiga mabustani yao yote, yakaroa, yakazolewa na maji, hakuna tena matunda. Zile neema walizokuwa wakiringia, walizozichoka, zikapigwa na maji. Fajarafaha alma wajarafatha almiya, maji yakaja kwa wingi sana. Na maji ni jeshi miongoni mwa majeshi ya Allah. Yaone hivi hivi tu, yakiamua kuingia huku mitaani tunakoishi sisi, na tsunami haiko mbali. Yani ni mfano wa kuigwa, sio haiko mbali inakuja, yani ni picha ambayo tuliiona. Mwenyezi Mungu asiileti, hasa sisi kwetu tunaishi visiwani, unaweza ukaona maji yamefika Michenzani hapo tena mguu niponye, wanasema Wakenya. Lakini unakimbilia wapi? Watu wa Saba waliroa maji wao na mimea yao ikavurugwa yote, maji yote yaka ni adhabu kwao. Fa arsalna alaihim saila alarim, mabustani yaliyovunjwa Allah anasema tuliwapa mabustani mengine. Wabadalnahum bijannatayhim jannatayn dhawatay ukulin khamt wa athlin wa shay'in min sidrin qalil. Nasema mabustani ya matunda tuliyokuwa tumewapa tukayabadilisha, tukawaletea mabustani mengine mawili, lakini sasa sio ya matunda tena, ya mivinje, ya miti ambayo haina matunda yote, na vitango pori. Kuna matunda msituni ukiyaona hayana maana yoyote, we yaone tu, ndio hivyo vitango pori na matunda lakini makali, kama utakula meno yako yote na kufa ganzi.
Sasa mabustani mawili ya neema tukayabadilisha, tukaleta mabustani hayo, mivinje, vitangopori, athlin wa shay'in min sidrin qalil. Alafu kama Mwenyezi Mungu anasema lakini nyinyi mlikuwa na mazuri yenu, kwa hiyo miongoni mwa hayo mazuri yenu mimi nakuleteni kunazi. Kunazi sio vitu vibaya, kunazi ni katika matunda mazuri. So mimi nakuleteni kunazi, lakini kunazi zenyewe pia sio zile tamu. Shay'in min sidrin qalil, kidogo ambazo hazitoshelezi. Dhalika, Allah anatoa sababu ya kuwafanyia hayo. Dhalika jazainahum bima, hayo tunawalipa kwa sababu ya kufuru yao. Bima kafaru wa hal nujazi illa alkafur. Kisha akaitaja ile habari ya safari, waja'alna bainahum wa baina alqura allati barakna fiha quran dhahira waqaddarna fiha as-sayra siru fiha layali wa ayyaman aminin. Baina yao na baina ya ardhi iliyobarikiwa, ardhi ya Syria, Sham, Baitul Maqdis, tulijalia mwendo wa safari zao ukawa mzuri, unapendeza, usochosha. Lakini wakasemaje? Waqalu rabbana ba'id baina asfarina wa dhalamu anfusahum, ya Rabbi, tuwekee mbali masafa yetu, tunataka kuchoka sisi. Ba'id baina asfarina, tuwekee masafa marefu ya safari, iwe mbali tunakokwenda, tuonje ile umbali wa safari. Allah anasema wadhalamu anfusahum, hawajui hivi ndio wanajidhulumu nafsi zao. Faja'alnahum ahadith, tukawafanya ni ibra kwa wenye kuzingatia, ikawa ni stories watu wanapeana katika vikao, si ndio hapa tunapeana habari zao. Faja'alnahum ahadith, ikawa mtu mzima usiku akitaka kulala na wajukuu zake, haya njoni niwape habari ya watu wa saba. Ndo ahadithi, wanakusanyika wajukuu. Basi kulikuwa na watu wa saba, Mungu amewapa neema. Mwanamke akipita katika mitaa ya matunda, kapu lake linajaa bila ya shida wala tabu wala kuhangaika. Safari zao zimebarikiwa. Wakasema hatutaki, tunataka tabu. Ndio maana yake mkawa nyinyi ni stories kwa watu. Faja'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kulla mumazzaq. Na sisi tukiiga tukawa tunajitia, hatutaki furaha, tunataka fujo, hatutaki amani, tunataka vurugu, hatutaki kheri, tunataka shari, hatutaki utulivu, tunataka zogo. Tutakuja kuwa stories kwa watu watakao kuja baadaye, tutakuja kuwa habari za kusimuliwa. Wewe unaona sisi tutabakia tu hapa nini? Ni story. Mzee Mwinyi husema almar'u hadithun ba'da, walikuwa naipenda hii, anasema mwanadamu ni historia baada ya kuondoka. Fakun khaira hadithin liman waa, basi kuwa historia nzuri kwa watakaokuja kusimuliwa. Sisi hapa baada ya miaka 100 hapa sijui atakuwa amebaki nani, mpaka hawa watoto watakuwa pengine hawapo tena, lakini watakuja watu watasema hapa alikuwepo Othman Maalim, hapa alikuwepo muadhini fulani, hapa alikuwepo mwenyekiti akiitwa Mzee Thabit. Kila mmoja anatajwa na yale yake aliyokuwa nayo. Kila mmoja atatajwa na zile habari ambazo alikuwa nazo, na wewe unaza kwako, na yule anaza kwako, na yule anaza kwako. Kwani wangapi tulikuwa tunao hapa Ramadhani iliyopita? Hawapo tena. Wa mwisho nadhani Mzee Saidi hapa alikuwa hakosi darsa. Kila ukimwona yeye anasoma Qur'ani, anahudhuria na utu uzima wake. Na hao watu wazima wote ambao wapo hapa na utu uzima wao wanakuja wanakaa muda mrefu. Siku watakapokuwa hawapo nao tutawakumbuka. Na hata wadogo, hata mimi mtanikumbuka. Mkisikia ile qasasul anbiya na saa alikuwepo Othman Maalim. Hizi zote ni neema za. Si mnamuona yule mtu ametoka Mara amekuja anasema nimekuja tu kukupa mkono alafu nirudi. Ile ni kazi ya Othman Maalim na athari zake. Sio kwamba najisifia, huo ndio ukweli wenyewe. Hivi vitu vinabaki.
Na Qasasul Anbiya ni katika vitu ambavyo Allah amevipa kabul. Wewe ukiamka katika kila redio utasikia Qasasul Anbiya. Ndio maana mahasidi wenye kubeza ni wengi. Sasa kama kuna vitu ambavyo ni vya makosa, tengeza vya kwako vizuri ili umpiku yule aliyekosea. Tunataka tuone sasa kazi yako wewe. Unajua wakati nikitengeza au darsa za Qasasul Anbiya nilikuwa kijana bado kama hawa, miaka 25, 26, 27 huko, kijana na nguvu kidogo. Sasa ilikuwa silali mara nyingine, kwa sababu kuna baadhi ya visa hiki ukiweke mbele au nyuma unapanga. Na Mwenyezi Mungu amenipa neema ya kuhifadhi. Mimi situmii karatasi wala kitabu, na sio kwa sababu ya ujanja, ndivyo nilivyozoea kutokea zamani. Sio kwa sababu na akili kubwa kuliko watu, hapana. Sisi tulivyolelewa kupanda mimbar, tulikuwa tunaambiwa tuhifadhi zile khutba. Mimi nikawahi kupanda mimbar nikiwa na umri wa miaka 13, siku ya Ijumaa. Hiyo khutba yangu ya kwanza na umri wa miaka 13 kwa kuhifadhi. Basi kutokea siku hiyo ndo nahifadhi tu, hata khutba iweje lazima nihifadhi, niandike, nihifadhi. Na darasa zote ndo hivyo hivyo. Na nyinyi ni mashahidi, hamjawahi hata kuja siku moja mkiniona na karatasi nasoma. Mkiona ni karatasi juu ya kufutia majasho. Sasa basi kazi hizi zote huwezi kusema alhamdulillah mwenzetu, maana anasema alilmu rahimun baina ahlihi, watu wenye elimu ni ndugu. Aliyekuwa amekwenda masafa kiasi hiki ukaona hawezi kufika kule, anza wewe pale ili ukamilishe, msaidie ni ndugu yako huyo katika elimu, sio mbeze. Na hii inasema kwa faida yani ya talabatul ilm, unajua sio kwa sababu ya kitu chochote, kwa sababu ya faida ya talabatul ilm, kwa sababu nimeona kuna baadhi ya talabatul ilm ameanza sasa hivi, lakini anataka awe kama Othman Maalim na yeye sasa ajui mimi nimepitia araqil gani, nimekwenda masafa marefu kiasi gani. Ananiona mimi naendesha gari, sasa kwa nini yeye ana gari, mimi sisi hatuna? Au na nyumba nzuri, kwa nini una nyumba? Mimi nimelala msikitini miaka kwa miaka, sina hata pahala pa kulala. Sasa leo nikija nikipata nyumba, si ushukuru? Unataka niendelee kulala msikitini? Na hata hapa nikilala, watu walikuwa wakiniona hapa alfajiri nalala hapa juu, nishalala hapa, nishalala. Watu wengine wanauliza sasa, huyu hana pahali pa kulala? Hapa msikitini hapa ilikuwa kitanda changu hapa nalala, Ijumaa ikija ndo mimbari yangu. Basi ukiniona na nyumba nzuri, mmoja alihoji nyumba yangu, sasa no, yani Othman Maalim vile visa vya mitume tu ndo kajenga nyumba hii. Siwezi kusahau. Nasema hii nyumba hii ni vile visa vya mitume tu. Yaani ni mambo ya upuzi, yani visa vya mitume havina hadhi ya kumfanya mpaka mtu akajenga. Basi alilmu rahimun baina ahlihi, wenye elimu wote au wanafunzi au wenye dawa wote ni ndugu, wanatakiwa wasaidiane. Tena ni mukmiluna ba'dhum li ba'd, huwa wanakamilishana pale ambapo hakupaweza mwenzako pafanye wewe. Lile ambalo unaona hawajalitimiza, timiza wewe. Yeye amepita huku, yeye pita huku, yeye amefika hapa, unganisha pale, malizia. Usiwachanganye watu, usiwaumize watu vichwa, usiwafarikishe watu. Allah anasema inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budu. Aya nyingine sema wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Kwa ajili hiyo basi nimesema nitakuonyesha kitu. Sitaki kumaliza darsa kabla sijakuonyesha kitu. Kitu chenyewe ni kipi? Ndani ya suratu Saba Allah anasema Faja'alnahum ahaditha wa mazzaqnahum kulla mumazzaq inna fi dhalika laayatin likulli sabarin shakur. Tukawafanya ni story watu wanatoleana na tukawasambaratisha. Hawa watu wa Maarib ndio hawa hawa watu vizazi vyao vilivyokuja vikaishi Syria, vikaishi Madina. Ukisikia Al-Aus wal Khazraj, wale ni wa Yemen, wale walikuwa wanakaa kule ambao ni Ansari leo, vizazi hivyo vimeenda huko. Watu wa Madina, watu wa Makka. Wakati Nabii Ismaili alipotoka na mama yake Hajar na babake Ibrahim, walikuja watu watatu Makka, hakuna mtu yoyote. Likapita kundi la kabila linaitwa Jurhum, ni katika watu hao wa huko. Wakaona mama na mtoto, kuna maji, wakaomba tukae na sisi tutumie maji, sema njoni karibu. Wakazaliwa, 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 wakazaliwa mpaka Ismaili akaoa kwao. Alivooa Ismaili mke wa kwanza, Ibrahim akaja akamwambia muache, akamwacha, akaoa wa pili, akazaa watoto. Sasa Nabii Ismail ndio babu wa Bwana Mtume wa mwisho, Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Hakim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinana ibn Khuzaimah ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Adnan ni ibnun min abnai Ismail. History ni nzuri, lakini ukipata mwalimu mzuri wa kukueleza kila kitu. Ninachotaka kukueleza sio hicho. Ninachotaka kukuunganishia ni hiki cha mwisho ambacho anasema walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu fattabauhu illa fariqan min almu'minin. Katika riwaya walaqad sadaqa alaihim iblisu dhannahu, hapa ndipo Ibilisi alivyothibitisha ile dhanna yake, kwa sababu hawa hawakumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Qur'ani inasema tumejalia hiyo ni ibra likulli sabarin shakur. Anaashiria Mwenyezi Mungu kwamba hizi neema hawa wamepokwa ni kwa sababu tu hawakuwa minashakirin na hawakuwa na subra. Si wangesubiria tu, lakini hawakusubiri, wakasema hatutaki hiki, tunataka hiki. Subirini. Hata neema wameweza kushindwa, wameshindwa kuisubiria na kuishukuru. Hii kushukuru hii ndio ikaja aya baadaye, walaqad saddaqa alaihim iblisu dhannahu, kwa sababu wameingizwa katika kundi la watu ambao hawana shukrani. Hapa ilikuwa ni furaha kubwa ya Iblis. Sasa na kuunganisha wapi? Walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lilmalaikati isjudu liadama fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuka qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin qala fakhruj minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin qala anzirni ila yawmi yub'athun qala innaka minal munzirin qala fabima aghwaytani laaqudanna lahum siratakal mustaqim wala atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin. Angalia neno la mwisho, piga mstari. Hizi aya zote hizi unazifahamu. Iblisi alivyoambiwa msujudieni Adam, wewe na malaika wote wakasujudu, akakataa. Alipoulizwa akasema mimi bora kuliko yeye, mimi nimeumbwa kwa mchanga, kwa moto, yeye ameumbwa kwa mchanga. Qala fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj Akalaaniwa, akatolewa, innaka minas saghirin. Akamwambia Mwenyezi Mungu, andhirni ila yaumi yub'athun, mimi naombi nipe maisha marefu mpaka siku ya Kiyama. Qala innaka minal mundharin, kama mtihani kwa watu umepata hilo. Sasa akaahidi mbele ya Allah, fabima aghawaitani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, si nimepotea mimi kwa sababu ya hawa, nimelaaniwa mimi kwa sababu ya huyu babu na watoto wake, basi na mimi nitahakikisha nimekaa katika njia. Huyu mzee wao, baba yao, kama ni babu yao yoyote, watakaokuja vitoto na vilembwe na vilembwekeza na watoto wake wote, nitahakikisha naikalia njia ya haki, hawatopita wakafaulu. Sirataka almustaqim la aqudanna lahum. Kisha si hivyo tu, la atiyannahum min baini aydihim, nitahakikisha mbele yao nakuja, nyuma yao, aimanihim wa shamailihim, kulia kwao na kushoto kwao kote. Yani Iblis kataja kila direction zako wewe, hakusema juu tu, kwa sababu juu ndo kuna shuka rehma za Mwenyezi Mungu, hawezi akazikinga yeye. Lakini nasema kulia, kushoto, mbele na nyuma, nitahakikisha nimezikalia na ninawazuia. Mwisho akasema wala tajidu aktharahum shakirin, hautowapata wengi wanakushukuru wewe. Hapa ndipo walipotupata. Pengine wewe kutokea uzaliwe na mamako hujawahi kufikiria hata siku moja kwamba Mungu amekupa neema unatakiwa kuzishukuru. Ni lini umeshukuru wewe neema za Allah? Sasa neema za Allah zinahitaji shukrani, na kama hutoingia katika wenye kushukuru, basi umeshakuwa rafiki na grupu na genge la Iblis, kwa sababu anasema hutowapata wengi miongoni mwao watakao kushukuru. Allahumma ij'alna minashakirina lina'maika ya rabbal alamin. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarfata ayn. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadha al-yawm al-mubarak wa fi hadhihi as-sa'ati wa la'allaha sa'ata al-ijaba. Yassir alayna umurana umur ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir.